Who are trying, wanajaribu kunitisha mimi. Ati kwa nini mimi naongea mambo ya 10 points agenda? Ati ninyamaze, nisiulize ile mkataba baba alisaini na Ruto. Ati wananitisha, wananipiga simu, wananiambia niwache. I want to tell you today, leo hapa Luanda, mahali nilizaliwa, mahali baba yangu alitoka, I will not stop talking about 10 points agenda. Mkitaka muniue, but I will not stop talking about 10 points agenda. Tuna kiongozi mwingine ananitisha, ananiambia ati Osotsi, nini iko ndani ya hii 10 point agenda yako? Mimi nataka kumwambia, I was in the room seated with Raila Amolo Odinga when they brought a document before us as ODM, wakasema tuweke kidole ati mkataba kati ya ODM na UDA. Baba took that document na akararua, akasema hii ni takataka. Akasema tengenezeni mkataba wa wananchi, na akaambia Mheshimiwa Profesa Anyang' Nyong'o, Edwin Sifuna, Gladys Wanga na Oduor Ong'wen waende kwa room watengeneze mkataba ya wananchi, na wakarudi na 10 issues. Issue ya kwanza, wale vijana wetu ambao waliuawa kwa maandamano wapatiwe fidia. Issue ya pili, mambo ya extrajudicial killings isimamishwe. Jambo la tatu, pesa iongezwe kwa macounties to 450 billion, ndio magavana wetu watufanyie kazi vizuri. Jambo lingine, madeni ya serikali ipunguzwe. Jambo lingine, ufisadi ipunguzwe. Jambo lingine, tukuwe na usawa kwa serikali, inclusivity. Hiyo mambo yote hii serikali haijafanya yoyote, imedharau ile mkataba waliandikishana na Raila. Na sasa sisi kama viongozi tukijaribu kuongea tunatishwa. Hata leo ati wanakutana kule Kilgoris, kule Kilgoris ati wanakutana ati kuongea juu ya Osotsi na Sifuna, ati wanasema sisi ndio tunapinga hii serikali. Mimi I want to tell you, you people who are meeting, that Osotsi try another person. Mimi I cannot be intimidated. I will stand for the truth and I will stand for Kenyans. And where Baba is, Baba died, yes. But wacha tusiue Baba akiwa ndani ya kaburi. We should not kill Baba ideologically when he's in the grave by not implementing his wishes which are contained in the 10 point agenda. Na mimi nimesema hii vitu wanaongea hapa broad base. Broad base without 10 points agenda is not broad base. Because broad base na 10 points agenda ni kama watoto wawili ambao wameshikana. Ukikata mmoja, mwingine anakufa ama wote wanakufa. So as we talk about broad base, talk about the issues that make broad base what it should, and that is 10 points agenda. Hiyo ni